Saidia siku zijazo kama utayatilia maanani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoenda kuanza darasa hili, nataka kwanza tumtangulize Yesu katika ibada hii ili akapate kututangulia. Msichana hapo, sikujui kwa jina lako, naomba tufungulie ibada hii kwa maombi wewe. Alafu itakuwa vizuri kama tukijuana kwa majina tu kwa haraka, kwa sababu kuna baadhi ya wale nisiowajua na nina hakika kwamba kuna watu pia hawanijui. Karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Charlotte Ushindi.
Ndio.
Tufunge macho tuombe. Asante Yesu kushukuru tena kwa maisha yako Bwana.
Asante Yesu.
Kuja Bwana Yesu. Katika mbele yako tupate kukujua, katika nguvu na uwezo na ushirika wako ukayatawale Bwana, ulimwengu wa Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Rogers Rua. Ni mzee katika kusanyiko hili la Bongoluni Beroya, lakini pia ni mwalimu, huwa anafundisha wakati mwingine hapa na wakati mwingine hata ibada za nje, wakati mwingine ndani huko kwa kusanyiko kubwa, lakini kila mahali huwa kuna mafunzo aina yake. Kwa hivyo tukija katika darasa hili pia nalo lina mafunzo aina yake, ambapo inaweza kutokea yale mafunzo utakayoyapata hapa sio yale utakayoyapata kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kina mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujuane tu kwa haraka. Unasimama, tutaanza pembe ile, unasimama, sema jina lako, alafu uketi na mwingine naye afuate hivyo. Tunaenda hivyo tupate kujuana, isije kawa umekaa na jirani yako hapo hapo ulipo ana pato za mbuzi na we hujui. Ni vizuri tujue. Unaweza kuwa umekaa na kitu usichokijua ambacho ni hatari hapo, lakini hujui. Sasa naomba tujuane kwa majina.
Yes.
Amina.
Jina ni Jessica.
Jessica, jina moja tu kama mkate.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Majina yangu ni Lydia Neema.
Lydia Neema. Ehe.
Yes.
Amina.
Kwa majina Elizabeth Faid.
Elizabeth Faida. Amina. Mariamu. Mariamu nani?
Mariam Karibu.
Mariam Karisa. At least majina mawili. Unajua mkate ndio. Hata maji yanaweza kuwa na majina mawili, maana maji yanaweza kuwa maji machafu. Sasa hayo ni majina mawili, si sawa eh? Haya, tumefika hapo tukija hivi.
Alfred Katana.
Alfred Katana, mzee ndani ya Beroya. Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Charlotte Ushindi.
Charlotte Ushindi ni maregeleo alikuwa ameshakwisha kusema.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa
Naitwa Irene Rehema.
Irene.
Kwani baba yuko wapi? Baba anaitwa nani? Anaitwa Gerard. Hiyo. Sawa. Amina. Anaitwa Yvonne Kemtu.
Mto.
Ndio. Oh, Kemtu. Sawa, tuendelee.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Karabu.
Jackson Karabu.
Kwa majina Roslyn Karembo John.
Roslyn Karembo John.
Kwa majina ni Felista.
Felista Were.
Naitwa Selina.
Ah, wewe.
Kama mkate.
Hujalisikia hilo jina.
Okay, ni sawa. Wengine labda hatutayashika hayo majina moja kwa moja kwa sababu kuna wale wageni hatujawazoea, lakini kama kuna wengi kati yenu tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi kama nilivyotangulia kusema, nafikiri hamjasahau, naitwa Rogers Rua. Sasa nimesimama mahali hapa, nataka tujifundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kumekuwa na mafundisho mengi mahali hapa kama nilivyotangulia kusema, na kila fundisho linakuja kwa sababu zake. Basi leo nilikuwa pia nataka tuende tukajifundishe jambo, kwa maana imempendeza Yesu kwamba tukapate kuweza kujifundisha jambo hilo. Na jambo lenyewe ambalo tunaenda kulizungumzia leo ni uvivu. Leo topic yangu ni uvivu. Hiyo ndio kitu nitakachozungumzia leo. Uvivu ni hali ya kutojishughulisha ama kutotaka kutaabika kwa ajili ya kukipata unachokitarajia. Yaani ni kwamba hutaki kusumbuka, aidha unauhurumia mwili wako usije ukachoka, ama unatarajia ni kama wengine watakufanyia alafu wewe upate kupitia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uvivu umewanyima watu wengi mahitaji yao, na kwa sababu hizo mtu aliye mvivu huwa ni mtu wa kuchukiza, ni mtu ambaye huwa hapendezi mahali, ni mtu ambaye huwa anaudhi, sawa? Ni mtu ambaye huwa yani hata ukimuona anasinya, kwa sababu hajishughulishi na jambo lolote. Ni kama vile mchungaji alivyokuwa anasema kwamba unaenda matembezi na mtu, sasa unambeba kuanzia mlangoni hapo, unaenda naye, unazunguka naye kokote utakakoenda, kila kitu gharama ni kwako, mpaka ukirudi unarudi naye kwa gharama yako, anakuwa kama mzigo. Sasa mtu mvivu pia naye anakuwa kama mzigo. Hata ukimuona unajisikia ni kazi imeongezeka, sio eti imepungua. Unajua wakati mwingine tunakuwa na marafiki, unaweza tembelewa na rafiki, lakini unaweza tembelewa na rafiki ambaye ni mchangamfu kiwango cha kuwa akija kwako apate, kwa mfano ulikuwa haujaosha vyombo, anauliza sabuni iko wapi nikusaidie kuosha vyombo, labda hakuna maji, maji mnachota wapi hapa? Anaenda anachukua kama ni mitungi miwili mitatu, anakuja na kuwekea pale. Anaweza kuja kukupata wakati mwingine labda unafua nguo, akwambie wacha nikusaidie rafiki. Alafu na hali kama hiyo, unataka kupika, anakwambia wacha leo nitapika. Yaani ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo kadha wa kadha. Inaweza fika mahali hata ukimuona huyo rafiki anakuja, unasikia ni kama kuna baadhi ya mambo fulani umepata relief. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini unaona mtu mvivu ni mtu ambaye anachosha, ni mtu ambaye anaudhi. Yaani siku hizi kumetokelezea zile simu, huwa anazungumzia mtu amebeba simu ya eka nzima kwa mkono. Sasa ni yeye na kupangusa kioo, apanguse apanguse huku, kama vile kama kule kwetu ukienda kuna zile visima za chini ambazo huwa ni chemichemi tu, sio zile zinachimbwa na watu hati deep kabisa. Kuna zile za juu juu. Sasa utafika hapo kuna takataka za majani na sijui nini, una kikopo chako pale. Sasa unapeleka huku, unapeleka huku, unapeleka huku, alafu unachota unaweka kwa mtungi, sivyo? Sasa ye naye yuko hapo kwa simu, kazi ni hivi na hivi na hivi, alafu akimaliza na anasema hapa, anafanya hivi, anafanya hivi. Amekuja rafiki huyo, miguu iko hapa. Umeona, miguu iko hapa. Sasa kazi yake ni hivi, wewe unang'ang'ana, unaenda pale, unaosha vyombo, upige deki, umalize, ufanye hivi. Rafiki yeye amekuja, yuko hapa, kazi ni hii, alafu simu imedungwa kwa chaja, ananyonya huko, ananyonya simu, simu iko kwa charging na huku yuko nayo pale mkononi, anaendelea. Siku nzima inaisha, ama hata kama ni siku mbili, inafika mahali unasema huyu rafiki naye si aende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu mvivu anasinya.
Amina.
Nikakutana na sijui niseme ni msemo mmoja wa kizungu mahali unasema, a lazy person is like a dam, whoever touches it shakes his hand off. Inasema yani mtu mvivu ni kama mavi, yeyote atakayeyashika anakukuta mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inafika mahali ni kwamba Kama mwanadamu lazima ujishughulishe, ujue nguo ikivaliwa huchafuka, tumbo likihisi njaa lazima lipate chakula, na chakula lazima kipikwe, lazima uwajibike. Floor ikichafuka inatakiwa ioshwe. Sasa tunajifundisha, na hata katika maisha ya imani ni kwamba ili upate kuweza kuwa mzima katika imani ni kwamba lazima pia uwe utakuwa unachochea karama yako, kwa sababu ukiwa mvivu utapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utapungukiwa. Mtu hasomi Biblia, mtu hafungi, mtu haombi. Kuna wengine hata akitaka kuomba, yani hiyo majira ya kwamba ndio eti anaomba, yani anapanda kitandani anaomba akiwa tayari ameshajilaza pale. Kwa hivyo hata inaweza fika mahali akachukuliwa na usingizi akiwa kati, yani ile maombi inapungua sauti kama vile redio iliyopunguzwa volume. Kwa hivyo inaenda mpaka mwishowe anazima. Sasa akishaamka ndo anakumbuka, kisha nilikuwa niko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu mvivu. Nataka tuangalie maandiko fulani. Wacha tuanze na kitabu cha Mithali 19 mstari wake ni wa 15. Tukiendelea. Uvivu 19 mstari wake ni wa 15. Topiki yangu ni uvivu.
Mithali mlango wa 19 mstari wa 15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito,
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito,
na nafsi yake mvivu itaona njaa.
na nafsi yake mvivu itaona njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito.
Usingizi mzito.
Kuna watu unaona kama sasa hivi tuko na msimu wa mvua, mvua zinanyesha. Okay, wengi wetu tuko hapa mjini ambako hakuna shamba, hakuna nini. Tusonge mbele. Mithali tena 19 mstari wake ni wa 24.
Mithali 19 mstari wa 24 inasema, mtu mvivu hutia mkono wake sahanini,
Mstari wake ni wa 24. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini. Mkono uko sahanini sasa, ni chakula cha mwingine alilima, lakini sasa kwa sababu wako pamoja, anasema dadangu huyu, ndugu yangu, nitakulaje peke yangu? Sasa imefika chakula kimeletwa, ametia mkono sahanini, ndio, alafu
ila hataki hata kuupeleka kinywani pake.
hata kutoa hilo tonge pia nalo aibebe aiweke kinywani, pia nayo imekuwa ni uzito. Yani ni watu wamelemewa, na kuna watu wa aina kama hii. Kama tukikaa namna hiyo tutapatwa na mashaka, kwa sababu tunaambiwa kwamba lazima tukue katika hali ya kujibidisha, tukue na bidii katika kila jambo. Wakati ule Yesu alipoondoka na wale wanafunzi watatu, akaenda nao pale mlimani Gethsemane kwenda kuomba nao, na wakati walipokuwa wanaomba, wao walishindwa kufanya hivyo, maana walilemewa na usingizi kama hivyo. Ninazungumzia habari za rohoni sasa. Halafu ikafika mahali alipokuja akawapata wakiwa wamelala, akawauliza, jamani, hamkuweza hata kukesha na mimi? Halafu hapo mwisho kabisa anawaambia, basi kesheni mkiomba, kwa maana msije mkaingia katika majaribu. Ikiwa utakuwa hauna bidii ya kuweza kuifanya huduma, haufungi, hauombi na kuzifanya kazi za Yesu, utalemewa, mafuta yataisha, alafu itafika mahali utakuwa unatembea tu, lakini hata nguvu yenyewe ya kuweza kumtumikia Yesu itakuwa huna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo nimelishuhudia mimi kwa macho yangu katika ile sehemu ninayoishi. Ile kuna nyumba ya jirani yangu pale, amebahatika kuwa na kuna mabarobaro pale, kuna barobaro mkubwa, alafu kuna vijana kama watatu hivi wavulana ambao wanafatana fatana, lakini pia yuko na wasichana ambao wanapata kama watatu, watu wakubwa. Lakini ile nyumba ina matatizo. Kwa sababu gani? Yule baba anaishi katika nyumba ambayo ni nyumba kubwa, ni self moja lakini kubwa, ina bedroom tatu, ina sitting room Kubwa alafu na sehemu fulani fulani. Sasa katika hiyo ni kwamba yule mzee analipa rent ya 15,000 every month, hiyo ni rent. Yuko na dish pale kwa ajili ya mambo ya mtandao, yuko na wifi kwa ajili ya mambo ya mtandao, na hizo zote analipia ni pesa. Halafu analipa maji, kuna maji analipa maji pale, lakini pia agharamie chakula, pia agharamie chakula na hivyo vitu vyote aweze kuvitekeleza kwa njia ambayo itakuwa inapaswa.
Nani huyo? Nani huyo?
Lakini la kunihuzunisha zaidi ni kwamba ile familia ni watu wakubwa na shughuli zao. Wale wasichana ni wasichana wana uwezo wa kujipikia na kufanya kila kitu, lakini kumeandikwa mfanyikazi pale. Yaani yule mfanyikazi mpaka unamuonea huruma. Mfanyikazi anapewa nguo za watu wote mpaka wale wasichana wakubwa, nguo zote, na wakati mwingine la kuhuzunisha zaidi anapewa paka nguo za ndani. Yaani wale wasichana wote ambao wako pale wakubwa walio na uwezo wa kujifanyia hizo kazi zote, wameweka mtu mmoja ni kama ndio awafanyie. Wenyewe wanalala waamke kama saa 5, halafu yule msichana wa watu pale anang'ang'ana anafua nguo kama beseni 3 kila siku, halafu inakuwa iko namna hiyo. Sasa nikawa najiuliza maswali, mnafanya hivi kwa sababu mzee yupo hai, sio? Kwa sababu mzee ana kazi, kwa sababu mzee anapata mapato. Lakini kuna siku moja ambapo tunaishi hapa duniani na siku moja tutaondoka. Je, huyu mzee akiondoka, anayebeba haya majukumu yote, kwa sababu yeye ndo alipe mfanyikazi bado, halafu akiondoka sasa, nyinyi mtafanya namna gani? Siku moja nikaja nikakaa na yule kijana wa kiume nikamwambia, unaona wewe, huu umri umefika, umeshapita wa kula chakula cha baba. Nilimwambia kabisa wazi, nikamwambia wewe unatakiwa kula chakula chako mwenyewe. Alafu si hiyo tu, na wakati mwingine uje hapo papate hakuna kitu, wewe uweze kutoa kutoka kwa mfuko wako uwasaidie hawa watu. Lakini niliongea hayo maneno yote, nilimweleza tu maneno mazuri. Lakini baada ya hapo nikapata ushuhuda kutoka kwake akisema aliongea, lakini hayo aliongea yote sikushika hata moja. Sasa yeye anavuta bangi alafu na muguka achonge. Kwa hivyo hiyo ndio kitu anachofanya. Akitaka pesa ya ile inaitwa juice fruit, wenyewe wanaita hivyo, akichonga ule muguka, anaenda kama ni kwa mama, anamwambia nipatie 50 nikanunue juice fruit, ama nipatie 50 nikanunue bangi. Kwa hivyo anapewa hiyo pesa, anakuja anasokota, anavuta bangi pale. Mama anachukua jukumu la kuwalea wale, anaulea mti wa miba pale. Hajui kama ile miba ikikua itakuja kumtatiza. Sasa singependa tukue watu aina kama hiyo. Uko na mzazi nyumbani, usimwache mzazi awe anang'ang'ana peke yake, na unatakiwa huo unaweza kushiriki naye katika shughuli nyingi anazozifanya, kwa sababu nguvu ya mti ni zile zinaitwa tagaa, na zile tagaa ni watoto waliozaliwa na yule mzazi. Wakati utakapokosa kuweza kusaidiana naye katika majukumu mengi, basi itafika mahali yule mama anabaki ni sawa na hakuzaa, ni sawa na hakuzaa. Kwa hivyo tusije tukakaa hivyo, kwa sababu kila jambo utakapolifanya kwa bidii ndiposa unafika ile inaitwa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwa mwingi kwa sababu mchungaji ameingia, nataka kumpatia nafasi ili apate kuweza kuendeleza. Mbarikiwe kwa hayo machache.